Ona kuwajulia hali, maana yake hatuwezi tukasema tunakuja kuwasaidia, hatuwezi tukasema tunawasaidia kumaliza, kwa sababu ni watoto ambao kila siku wanahitaji mahitaji na hatuwezi kutosheleza tukamaliza vitu vyote, isipokuwa tunaangalia tu kwa namna ambavyo watambue kwamba kuna baba zao, kuna mama zao, kuna dada zao, kuna watu wako huko nje ambao ni familia yao pia. Tunaamini ujio wetu tunapokuja hapa tunawafanya hao watoto wanapata faraja, wanafurahi, wanajengeka vizuri pia hata kisaikolojia.
Kwa na nyinyi mko wazazi leo mmeshirikiana na sister hapa pamoja na wafanyakazi wengine kuendelea kulea hii jamii, ni jambo kubwa ambalo mmelifanya. Hongereni sana. Lakini shirika la Vuma nao tunawashukuru sana, na mdau mwingine Uncle Sam Investment naye tunamshukuru. Sasa tukiwa tunaendelea na maadhimisho haya ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo kihistoria ilianzia kule Afrika Kusini mwaka 1976. Ni umri wa mtu eh? Sasa amekuwa na mtu wa makamo kabisa. Kwa mambo haya yalitokea miaka hiyo. Sasa ni mambo ya ukatili. Sasa lazima jamii tuungane kukomesha mambo haya. Ndio maana serikali haijakaa kimya.
Kujenga na kudumisha asili ya mtoto, familia ya mtoto, ukoo wa mtoto, lakini jamii mtoto anakotoka.
Kwa hiyo ninapenda sana kuwashukuru sana sana sana. Lakini pia katika mazingira ya kawaida mtoto hawi peke yake. Ili mtoto aweze kukua kisaikolojia, lazima umpe uhuru wa kushirikiana na watoto wenzake. Wa kushirikiana na watoto wenzake. Ndiyo maana kituo chetu cha watoto yatima kikaja na programu nyingine ya kuwafanya hawa watoto wasiwe peke yao peke yao, ikaja na kuanzisha Bekoff Daycare. Kwa hiyo tunaomba wazazi, mnapotuletea watoto kuja kusoma kwenye kituo hiki cha Bekoff Daycare, mnatusaidia pia kuwalea hawa, ili watoto wanaotoka kwenye familia wakishachangamana na watoto wetu hapa, watoto wanapata tiba ya moja kwa moja kisaikolojia. Kwa hiyo unaweza ukamleta mtoto anasoma hapa, usijue kama unatoa msaada wa kulea watoto. Naomba leo niwaambie wazi kwamba unapoleta mtoto asome kwenye kituo hiki cha Bekoff Daycare, unasaidia kuwalea hawa watoto wetu yatima. Kwa kumleta tu mtoto wako, atajifunza jambo jema analolipata kutoka kwenye familia. Kwa hiyo nazidi kuwakaribisha sana kuwaleta watoto wasome hapa Bekoff Daycare, lakini nawakaribisha sana ndugu na jamaa, mwe mnakuja kuwatembelea watoto. Inatosha sana mtoto akimuona baba, inatosha mtoto akimuona mama, anajua huyu ndio babangu halisi na huyu ndio mama yangu. Walishazoea kumuona Sister Rose, pengine anasema sasa Sister Rose, wakishakuona akina mama wanasema ah, jamani mama zenu amekuja, watoto wanafurahi. Kwa hiyo karibuni sana ili tuendelee pamoja kuwalea watoto hawa, ili watoto waendelee kukua kwa furaha, ili tuendelee kujenga furaha yao ya kesho. Lakini si hiyo tu, kituo hiki kinaendeleza pia watoto ambao wamekuja kutokana na unyanyasaji wa kijinsia wakakatizwa masomo yao. Sasa tunafanyaje? Hatuwezi kuwalisha, kuwavisha tu bila kutengeneza kesho yao. Ndio maana kituo kikaja na mpango mkakati wa kuhakikisha kila mtoto anayefika hapa mwenye umri wa kuanza shule ameanza shule. Na kweli watoto ambao tuliwapokea 2019 leo hii wako kidato cha pili.